Causes relentless pain, keeps you out of school, sends you in and out of hospital, and still leaves many around you calling it a curse. In Western Kenya, that is the reality for thousands of children and young adults living with sickle cell disease. Kenya's Ministry of Health estimates that about 14,000 children are born with the condition every year, with the burden concentrated in malaria endemic regions, including Western Kenya, the Lake region, and the coast. Tonight, KTN's Violet Auma tells the story of young sicklers, their guardians, and the mothers left to carry this burden almost alone.
It is early morning when we find a 21-year-old Riziki Owino at her home in Koyonzo, Matungu. The morning is calm and she receives us with a warm, radiant smile. But behind that smile is a young woman whose life has been shaped and shadowed by sickle cell disease, an inherited blood disorder that has repeatedly pulled her out of school and into hospital.
Hiyo crisis ilinipiga hadi ikaniweka kwa oxygen. Sikujijua, sikujielewa. Hadi vile nilivyotoka kwa oxygen nikaongeza more pints 2 ya damu. Sikuwa stable pia. Nikamaliza nikapatanga stroke ya mdomo. Sikuwa able hata kutafuna hata kitu chakula. Kitu nilikuwa natumia ni maziwa peke yake. Form 4 kufika kwa exam, crisis ikaanza. Ilinifanya niendenge hospitalini kama sina paper. Alafu kama paper iko nirudishwe shuleni.
When illness kept her away from class for weeks, Riziki recalls that some teachers did not see a child battling a chronic disease. Instead, they saw an indisciplined child, mistaking her silent battles for indiscipline.
Nalazwa huko like 1 month ndio nirudi tena shuleni. So walimu hawakuwa wanajua. Hadi mwalimu anaweza kupunish. So friend of mine, she was also a sickler. But bahati mbaya akakufa ama akaaga dunia. So hapo hivyo ili make many, many teachers kunijua condition.
But for Riziki, the deepest wounds did not come from school alone. They also came from home.
But dad anipendi because of my condition. Hadi inafikanga wakati baba ananikataa mimi si mtoto wake kwa sababu niko na sickle cell. Hata tu nguo yenye navaa baba hajui navaa nini. Hadi shuleni school fees hajui nilikuwa nasoma aje. Anasema mama nirudishe penye alinizaa.
Besides her is her mother, Rehema Abdi, a woman who says the road to diagnosis was long, frightening, and clouded by superstition.
Alikuwa akilialia tu usiku na mchana analia. Mama akaniambia maybe wamemuweka zile vitu za uchawi za wanaita vihoho.
Long before doctors could put a name to Riziki's condition, the society had already written its narrative, one laced with witchcraft, bad omen, or something dark and inexplicable.
Na wanasema hiyo ugonjwa ni huko kwenyu, mashetani mmesukumiwa tu. Mleta ikapatikana ku very pale, hata kupumua alikuwa ameshindwa. So wakamchukua wakamwadmit na wakamtransfuse, ndio ikapatikana kuwa ako na sickle cell.
In many homes here, mothers say sickle cell has exposed not only a fragile health system, but fragile family support as well. Instead of support, she says, came blame.
Hakuna chochote chenye naweza msaidia hata kununua dawa. Kwa sababu sasa mimi nimemletea mtoto wa kumletea umaskini ama kumsumbua.
Doctors say the disease develops when a child inherits the sickle cell gene from both parents. Carriers may have no symptoms, yet they pass the gene to their children. For many mothers raising children with sickle cell, care becomes a lonely kind of labor, one that stretches through sleepless nights and long hospital corridors, often without help.
Alikuwa akilia usiku, akianza kulia, ananiambia nitoke nje, niende nikae nje mpaka mtoto anyamaze ndio niingie kwa nyumba, kwa sababu namsumbua akitaka kulala, usingizi yake inapotea.
At St. Mary's Hospital in Mumias, Mariam Mapesa lives this burden from both sides. She is a nurse caring for other children. She is also a mother to a child living with sickle cell disease.
We worked in 3 hospitals. There's no diagnosis yenye tunapata. Tunaambiwa tu Acute febrile illness, yani zile magonjwa tu yenye haina cause, yani ile because kwa blood works hawapati anything yani. Yeah, so damu ilikuwa imeshuka and we went to do a sickling test and it was positive.
In the ward, she is one of the calm voices families lean to. At home, she carries the same fear they do. Medical training helps, but it does not take away the fear that comes when the child in pain is your own.
Saa zingine unapata una admit hata mara tano hata kwa mwaka or even more than that, because huwa wanapata vaso-occlusive crisis. At times they get wounds that don't heal easily, kama leg ulcers, because ile damu iteremki hivyo chini vizuri. Yeah, hiyo huwa ni challenge sana kwao. And then hii jaundice, the sickle cell huwa ina hali ya kuleta jaundice where the eyes become yellow because liver haifunction vizuri.
The Ministry of Health has acknowledged that late diagnosis remains a major problem and has issued policy guidelines for infant screening in high burden areas to help detect the disease earlier and begin care before complications become severe. The same policy says that in high burden areas, between 2 and 4 in every 100 newborns may have sickle cell disease. Doctors here say medicine is fighting two battles at once, the disease itself and the myth surrounding it.
Mimi huwa naangalia wagonjwa wakija, wengi wamechanjwa hapa kwa the left side, kifua.
For most families here, that remains far beyond reach. What they know instead is chronic pain, recurrent admissions, missed schools, transport costs, and repeated transfusions.
Life saver number one ya sickle cell, let me tell you, ni damu. Wakati hakuna damu, watu wanakufa wengi sana sickle cell. Kuna wakati tunasafisha wagonjwa kwenda hospitali zingine, sema hakuna damu kabisa. Sasa hapa hatuna njia yote. Msimu wa baridi sana tunapata wengi, msimu wa joto sana tunapata wengi. Kwa hiyo inaweza kuwa call it 40%, I put at 40%, kitu kama 40% ya wodi ni sickle cell.
Morphine, it is addictive. Being addictive, so they'll tend to go and look for it. We have another drug that it has not been reported, but it is tramadol. Some of them, they buy and they tell you, inject me here. They know it. It is another drug that is being abused.
The World Health Organization says sickle cell disease can cause repeated pain crisis, anemia, stroke, infections, and organ damage, complications that can disrupt school and daily life from childhood. Kenya records about 14,000 newborns with sickle cell disease every year, and in Western Kenya, the burden is especially heavy. Research estimates that about 4.5% of children are born with sickle cell disease and about 18% with sickle cell traits. It is against this backdrop that young people here have chosen a different path and have decided not to suffer in silence.
Na mkuwe mkikuja hivi kila wakati.
In Mumias, a support group founded by young people living with sickle cell disease is creating a rare, powerful space where patients and caregivers gather not just to share about stories, but speak openly about pain, treatment, stigma, and survival.
Hatuwezi taka tena ulete sikla.
In a region where the illness is first encountered through fear, myth, and misinformation, this room has become both classroom and refuge. Among those taking the lead are young sicklers Asman Mohammed and Sheliza Ambila, who are turning their personal battle into collective strength.
Tuko na watoto around 80 to 100. Already numbers zinaongezeka because at least sahi kila mtu anajua nina ugonjwa wa selimundu. Sasa wako tayari kujitetea na kusemezana kwa communities.
When we meet Asman, he is still under treatment. He should perhaps be resting in a hospital ward, but he has come for this monthly meeting.
Nikapatwa na bakteria, mguu ikaanza kuchoma choma, kutoa harufu, huwezi kaa na mtu. Mzazi anasema Hii ugonjwa si ya familia, hii ugonjwa si ya nini. So ukimwambia according to sisi hii kitu ni ya baba na mama, anakataa, anasema hii ni ugonjwa kishetani, haina dawa.
Here in a circle with fellow sicklers and guardians, the language begins to change from curse to condition, from shame to care, from silence to solidarity.
Inafikanga wakati ile hospitali inajaa, inafika mwezi watoto wote ni selimundu wamelazwa, yule analia huku, yule analia huku. Hata wale sisters wanapata matatizo kwa sababu ni nduru kwa hiyo ward, si mchezo. Ukijoin hizo support group, kuna yule mwenye atakusaidia hapo ndani. Pengine kuna yule mwenye anajua mtu fulani atasema, ah, Sheliza ako mahali pale na ana damu, naomba tusaidiane.
That state of permanent readiness is one of the quiet realities of sickle cell. The next crisis can come without warning. The next transfusion may depend on whether blood is there in time. Around the room are other stories carrying the same weight. Mothers who spend months seeking diagnosis, families that refuse to accept positive tests because of stigma, children repeatedly admitted, and young people forced to grow up under the shadow of pain and misunderstanding.
Imenifanya niko na ile courage, yani nishajitambua, bado kuna maisha, sija give up na mtoto, sababu inatuelimisha, inatudirect, and in case of emergency unaweza type kwa group, unapata wenzako wanakuencourage.
Kenye alikuwa mgonjwa alilia tu ati kichwa kichwa, nikampeleka kwa hospitali, kufikisha kwa hospitali akakuwa in coma, akakuwa in coma for one full week na akaaga. Kama wa kwanza amekufa, wa pili ndio huyo tena, wakamwambia sickle cell. Bwana akasema anaenda kudivorce.
Wanaona tu ni kama sickle cell is a death sentence.
Unaweza fikiria wewe labda ndio uko na changamoto zinakusumbua, kumbe kuna wengi wengi nao wako na challenges hata kuliko zako. Sasa mkikutana, at least mnakuwa na hiyo mazungumzo, majadiliano.
Recent research in Kenya shows families are receptive to newborn screening once informed, suggesting that the real barrier is not resistance, but a lack of information and access to services that could change their children's lives.
All tests za sickle cell ziwe free, especially HB electrophoresis. Ilikuwa shilingi 6,000 kwa hospitali private na kadhalika.
Watupe dawa kwa bure kama watu wakiwa HIV, matibabu iwe free kwa siku.
For some parents, this is the first place their children stop feeling singled out. Even so, one need keeps returning at the center of this story: blood.
Damu kwa kila hospitali, hata ikuwe private ama ikuwe ya government sponsored, lazima ureplace damu. So I think hiyo replace damu ndo inaletea wazazi wengine matatizo, kwa sababu unaulizwa pesa. Mimi kwa mfano niliulizwa 2500, nikasema mimi nitatoa wapi? Sina.
In Kakamega, the shortage of blood remains a major challenge, with the county only able to meet about 60% of the required supply, leaving a dangerous gap for patients who depend on regular transfusion to survive.
Our blood collection target is around 18,000, but so far we managed to get around 60% of the target. Kakamega being one of the area of the endemic area of malaria, the sickle cell cases are so many. So in Kakamega, the sicklers get blood from us on a daily basis, actually. We can't miss a sickler in our ward, in any facility. We really need volunteer donors.
Nationally, Kenya requires about 500,000 units of blood each year, but official reports shows repeated shortfalls, with 178,246 units collected in 2020-2021 and 273,349 in 2021-2022, before collections rose further in 2022-2023. For sickle cell patients, blood is not one-time need. It is a lifeline that must be reached for again and again. Sometimes it is an emergency care, And sometimes it is the difference between recovery and collapse. When blood is not available, families are pushed into another exhausting struggle, finding donors, making endless calls, moving from one contact to another, and appealing to relatives and strangers alike, all in a race against time before the next crisis happens.
Asman atakuwa amelala, ataenda general kwa blood bank kule CGH kutafuta damu kwa yule mgonjwa ambaye anakufa. Atatafuta, atapata, as much as condition yake iko very worse na leg ulcers, ataamka.
Kabla hamjaoana ama mna intend mnatarajia kuoana, tafadhali kujeni tupimwe, mpimwe muonekane hamna. Hata kama mmoja wenu anayo, ule mwingine asiwe nayo, ndio tutapunguza visa vya sickle cell.
Kitu yani yenye natamani kama baba ya huyu mtoto atakuja kuelewa ya kwamba watoto wanafaa walindwe namna gani, kwa sababu sasa mimi ni afadhali akigombanisha mimi kuliko kugombanisha mtoto.
Nafurahi sana nikiona sicklers wenzangu. I hope nikiwa nurse nitakuanga naona sicklers wakikuja hospitali nikiwatibu. Nitawa encourage.
For these children and guardians, the battle against sickle cell anemia is not only medical, but social, emotional, and economic. But for the support they are building for one another, there is resilience and determination that no child living with this condition feels cast, forgotten, or alone. Violet Auma, KTN.
Many thanks, Violet Auma, for that detailed report and, of course, highlighting the plight